Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 121 mstari wake wa 5 na mstari wa 6. Zaburi 121 mstari wake wa 5 na 6. That is Psalms chapter 121 verse 5 and verse 6. Kifungua pamoja nami pale katika kitabu hiki, Biblia inasema hivi: Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako, yupo upande wako wa kulia kukukinga. Mchana jua halitakuumiza, wala mwezi wakati wa usiku. Naam, nikawa na tafakari tu, of course, katika nyakati kama za sasa kuna mambo mengi ambayo twapitia kama wanadamu na zaidi pia kama Wakristo, kama walokole. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tuyapitia na inakuwa ni changamoto sana, especially wakati kama huu. Kama ni ukosefu, watu wote wanakosa pale. Unapata kwamba haswa kwenda kanisani, unapata kwamba tunakosa kwenda pale kutiana moyo, maana chuma unaoa chuma nyingine. Kwa hiyo basi inabidi twende mtandaoni. Unaweza ukasema Victor, ndio tunaenda mtandaoni, ni bla bla bla, lakini fikiria kuhusiana na watu ambao wako kule mashinani. Kupata bundles peke yake za kwenda tu kwa mtandao ufungue Facebook ni shida. Je, itakuwa kwa a moving video, kwa yani unaweka pale video watu watizame. It requires cash kiasi ili uweze kuweka bundles kwa simu, na pia ina depend pia ni simu ya aina gani. Kuna mwingine hana simu, si watu wote wanakuwa na simu, na hata mwingine ako na simu lakini kale kasimu kadogo, wengine ukaita mulika mwizi, sawa, yenye haiwezi ingia kwa mtandao, na si makosa. Wengine wanasikiliza kwa radio, TV, na si wote wana radio na TV. Na inakuwa ni changamoto sana, inakuwa ni mambo mazito sana, ni hali ambayo tutapitia, ni msimu ambao ni wa aina yake. Hamna mtu ambaye ako na experience ya msimu kama huu, ni msimu wa aina yake. Lakini maana nilipokuwa naongea na watu wazee wa miaka zile, kumbuka Reverend Archbishop Kitonga, nikizungumza naye, nikizungumza na Reverend Kimuyu, Reverend Dr. Kimuyu, nikizungumza na wazee kama hao, utapata kwamba wanasema hali kama hii wameishi miaka ndio, lakini hali kama hii hawajaishuhudia, lakini imefanyika. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ana experience ya hali kama hii, ila tu ndio hii imekuja, yafaa tuiface na tuendelee nayo. Lakini licha hali hiyo yote, naposoma maandiko, Biblia inasema hivi, maana kuna watu ambao kwa miezi hii mitatu, miezi minne, unapata kwamba kupata neno ni nadra sana, hapati neno. Alikuwa amezoea kutumika. Wakati mwingine unapotumika unasikia yes, lakini utatumika wapi? Kanisa zipo. Kama zipo ni online, utapanguzia nani kiti? Anyway, wakutumika ni wakutumika tu. Wengine hata kanisa zinapokosa kuendelea, lazima atafute kazi za kanisa pale, anaweza enda akalima, akapalilia maua, akafanya majukumu yapo tu. Wengine wakasupport kupitia kwa pesa zao, ni sawa. Lakini kulingana na context yetu, kitabu cha Zaburi hapa, Biblia inasema katika mstari wake wa 5 kwamba Mwenyezi Mungu ni mlinzi wako, yuko upande wako wa kulia kukukinga. Na mtu anapokukinga ama unapokingwa, kumaanisha kwamba kuna uvamizi fulani, kuna attack fulani ambayo imekujia. Kwa hivyo inabidi Mungu aje akukinge. Mwenyezi Mungu yupo upande wako kukukinga, kumaanisha kwamba utaatakiwa. Wakati uko na unapata kwamba wakati wale maafisa wa polisi wakienda, ukiona wameshika kinga, kuna ile ngao, ile kinga shield, ukiona wameishika ni kumaanisha kwamba kuna uwezekano wa kuvamiwa, na haswa wanafanya hivyo wakati wa maandamano, na ni maandamano ya shule, kama tuseme kama chuo kikuu, wanafunzi ambao kuna uwezekano wakarusha mawe, vitu kama hizo. Kwa hivyo wanachukua hiyo shield, ndio mawe ikikuja wanaikinga isiwafikie. Kama ni watu ambao wanaweza karusha mishale, wako na shield ambayo mshale ukija usije ukaiwapata. Kwa hivyo basi unapata kwamba kuna kinga kwa sababu kuna uwezekano wa vita. Kwa hivyo unaposikia Biblia inasema kwamba Mungu ni kinga yetu, ni kuashiria kwamba kuna vita, possibility ya vita kutupata. Na wacha nikwambie kuna vita, ndiposa Biblia inasisitiza katika mstari wake wa 6, mchana jua halitakuumiza wala mwezi wakati wa usiku. Mchana inaashiria nini? Kama tafakari tu, ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza, kuna matatizo, kuna vita, kuna attacks fulani ambazo zinaweza kukupata mchana. Kuna attacks za mchana, kuna attacks fulani zinaweza kukupata usiku. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anafika mahali usiku, mapepo yanakuja na kuna watu walilala wakiwa wazima, hawakuamka asubuhi. Kuna watu walilala wakiwa sawa, wakaamka, yani akaota tu ni kama kimbizwa mahali akakatwa na panga, na ni kwa ndoto, lakini akiamka in real sense ameumia, anatokwa na damu, na ilikuwa ni ndoto. Ni uvamizi wa kishetani. Wakati watu wengine nao walala wakiwa wazima.
Lakini wakaota wakikula chakula mahali na watu hivyo hivyo, kumbe chakula kilikuwa kimetiwa kitu fulani, kumbe ni shetani anaingiza magonjwa ndani mwao, vitu fulani tu, hali fulani, mpaka mtu akiamka anajipata asikii poa. Wengine wameamka wamepofuka, hawezi ona side moja. Wengine wameamka wamelemaa upande mmoja. Wengine, kuna mambo yanafanyika katika ulimwengu huu, lakini ni uvamizi wa kishetani, na haswa nyakati za usiku. Je, mchana yepi yanafanyika pia? Kuna attacks za kila aina. Sitaweka mifano kwa kila moja, lakini kujuze kwamba kuna attacks za mchana na za usiku. Mchana mtu anaweza akakuwekea kitu tu mahali, unatembea, unaruka juu, ukiruka juu, kumbe ni mazingaombwe amekufanyia. Attacks za mchana. Maajali. Unafika mahali mtu amekutega, maajali. Kuna maajali zingine si za kawaida. Attacks za mchana ni kama nini? Unawekewa sumu kwa chakula unakula. Attacks za mchana ni kama ni mambo mengi tu ambayo tunaweza tukagusia. Lakini Biblia inasema kwamba licha hizo attacks zote, yupo mlinzi wetu ambaye Mwenyezi Mungu ni mlinzi wetu, ni mlinzi wako, ni mlinzi wangu. Kwa hiyo basi atatulinda mchana na usiku. Usije ukakata tamaa, usije ukaona kana kwamba huwezi tena, bali kunaye Mungu ambaye ni mlinzi. Licha yote attacks zitakuja, labda uko katikati ya hizo attacks, usikate tamaa, maana mlinzi wetu yupo hai na yupo kutusaidia. Kwa hivyo basi kiri tu, litie jina lake and things are gonna be fine. Usikate tamaa, usikate tamaa. Mlinzi wetu, Mwokozi wetu yu hai na anakutetea, anakupigania. Just surrender to him, all will be fine in Jesus name. Usikate tamaa pote pale ulipo, wacha Mungu akutangulie kwa kila jambo. Baba, tunasema ni asante kwa neno lako, tusaidie Baba, tupe hali ya kutumainia wewe peke yako Baba, tuongoze katika kila jambo, maana wewe ni mwema. Licha uvamizi wote, attacks zote, Bwana tupiganie, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Imekuwa ni sehemu ya Himizo nami Victor Mandala. Nakumbuka basi kwa wale ambao ni wenye kwa YouTube pale, make sure ukiwa kwa YouTube, Victor Mandala Himizo, ukisearch kwenye YouTube utapata pale, alafu make sure umesubscribe. Hapo chini make sure umesubscribe, tuwe marafiki, tuzidi kusemezana zaidi. Kuna himizo nyingi pale, kwa hivyo unapo subscribe wanasema subscribe for more, ni free of charge. Kwa hivyo subscribe, share ujumbe huu uzidi kuwa baraka kwa mwingine, mtie mtu moyo mahali katika season kama hii. Zaidi ya yote, Mungu ni mwaminifu, mkombozi wetu yu hai, na Mwenyezi Mungu basi ndiye kinga letu. God bless you. Shalom. Subscribe, subscribe. Shalom, nawapenda nyote. Asante. Make sure umesubscribe. Nawapenda sana. Hapo chini subscribe, alafu click, kuna alama ya kengele hapo, click, na Mungu anakutenda wema. Subscribe, ambia marafiki zako subscribe, tuwe marafiki. Tumefika saa hizi nikiangalia tumefika kama 600 na kwa hiyo basi make sure leo tufike, tusonge tufike 700, tuendelee tufike ngiri moja, si ndio? Si tunaweza? Kwa hiyo basi make sure umefanya hii campaign kwa leo tufike 1000 na tusonge na tusonge. Kwa hivyo subscribe, ambia marafiki zako subscribe, ni support kwa hii. Kwa hivyo nifanyie hiyo campaign kwamba tu subscribe, tuwe marafiki, tuwe na kikundi kikubwa, tuzidi kutiana moyo, au sio? Kama neno hili limekubariki, kama ujumbe umekubariki, nawe pia kuwa baraka kwa mwingine kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe alafu na share, na mwambie pia naye asubscribe. God bless you. Toka kwangu hapa VMM, nawapenda sana. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale.